Sifa na utukufu. Baba, jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe milele na milele.
Sio kwamba tu wajue kupita ni neema tu.
Baba, asubuhi ya leo tunakualika uwe pamoja nasi, utuongoze, utuwezeshe.
Ndio maana tunakurudikia sifa na heshima, tunakusujudu, tunakuabudu,
Tunakemea nguvu za ule mwovu, tunakemea nguvu za kila pepo itaweza kupenya nafasi kama hii, kwa kuwa Bwana, kwenye wana wako wanakusanyika kama hivi, ule mwovu anatafuta kujipenya.
tunakukaribisha tena katika mikutano yetu ya uwe pamoja nasi kuanzia asubuhi, achilia nguvu za Roho Mtakatifu
Baba, utulinde, utuwezeshe, acha Roho wako anene ndani mwetu asubuhi ya leo.
na uinuliwe juu.
Yote tunayakabidhi wewe mzima, utatutendea kadri ya mapenzi yako.
Yote kama Yesu.
Ni katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu usiku tunaomba na kushukuru. Amen.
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 Bila kuchelewa wapendwa, tutafungula tukamate vitabu vyetu vya wokovu, tuangalie wimbo wa 195. Tuimbe wimbo wa 195 unasema tunasikia leo habari. Kia leo habari inayoita
Leo habari inayoita watu wafike, hapa watu wa mbali wote wapate sasa wokovu.
watu wa hapa,
Watu wa hapa, watu wa mbali, wote wapate sasa wokovu. Mutu wa dhambi uje upesi, Yesu angoja kukuokoa. Tena kwa nini unachelewa? Leo ni siku ya kuokoka. Tena kwa nini unachelewa? Leo ni siku ya kuokoka. Ulikimbia Yesu Mwokozi aliyekukomboa kwa damu. Usikimbie mbali zaidi, ila urudi uje upesi. Usikimbie mbali zaidi, ila urudi uje upesi. Katika dhambi utaona raha halisi hata kidogo. Yesu mwenyewe atajaza raha ya kweli ndani ya roho. Yesu mwenyewe atakujaza raha ya kweli ndani ya roho. Mutu wa heri katika shida, katika mambo yote ya huku, ni hali ya Kristo wa kweli, mutu wa heri hata milele. Ni hali ya Kristo wa kweli, mutu wa heri hata milele.
Haleluya.
Amen, amen.
Aseme ni hali ya Mkristo wa kweli, seme mtu wa hata milele. Haleluya.
Amen.
Aseme wakati Yesu aliona wa kwamba Siku zake za kutoweka kudunia zinakaribia. Aseme alikuwa akiongea.